Akizungumza katika mahafali ya tatu ya Chuo cha Afya Wete kisiwani Pemba, Waziri wa Nchi Afisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Harusi Said Suleiman, huko katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Wete, amesema kada ya afya ni kada muhimu sana kwa maendeleo ya nchi na taifa.
Sekta ya afya ni sehemu nyeti kwa maendeleo ya taifa, wananchi na mtu mmoja mmoja. Hakuna maendeleo bila ya afya. Afya oye! Dira ya Maendeleo ya Taifa, yani Vision 2025, pamoja na malengo ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yanalenga kuifanya Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Hata hivyo, malengo hayo yanakumbana na changamoto mbalimbali, hususan katika sekta ya elimu ya afya.
Toa nasaha kwa wahitimu hao, Mkuu wa Wilaya ya Wete Abdalla Rashid Ali amesema utafutaji wa elimu nchini ni nyenzo muhimu katika kupambana na hali ya maisha kwa wananchi.
Hapa ambapo tumefikia, elimu ya stashahada ni elimu kubwa, lakini kwa sasa pia tunayo nafasi ya kuweza kuongezea, kwa maana kwamba elimu tunayofikia sio ndogo, lakini tuweze kuifanya ni ngazi ya kuelekea mbele na sio iwe ni kituo cha kufikia katika kupambana na kutafuta elimu yetu hiyo. Nyinyi kwetu mna mchango mkubwa sana katika jamii yetu ya kuweza kusaidia ili kuwa na nguvu, kuwa bora na kuweza kupambana katika shughuli mbalimbali za kutafutia kipato na kuweza kuboresha maendeleo endelevu ya nchi yetu.
Pema akisoma risala ya chuo, mkuu wa Chuo cha Afya Pemba Bi Mwajuma Ali Shehe amesema miongoni mwa mikakati ya chuo katika kupiga hatua mbele ni kuanzisha kozi ya ufamasia ambapo kwa sasa taratibu zinaendelea, huku akieleza matatizo yanayokabili chuo hicho ikiwemo ufinyu wa nafasi ya majengo ya dahalia.
Chuo chetu kiko katika ngazi ya ithibati ya kudumu, yaani full accreditation, na tunategemea kuanza mwaka wa masomo 2025 2026 kufungua kozi nyingine ya ufamasia, na kwa sasa tuko katika umalizaji wa taratibu za usababishaji wa kozi hiyo. Sambamba na mafanikio hayo, chuo chetu bado kinakabiliana na changamoto mbalimbali: ufinyu wa eneo kwa ajili ya majengo ya chuo, kama vile kujenga dahalia na viwanja vya michezo.
Chuo cha Afya Wete tayari kimetoa wataalamu katika kutoa huduma za afya hospitali mbalimbali nchini kwa kada ya uguzi na ukunga. Kutoka ukumbi wa Baraza la Wawakilishi kisiwani Pemba, ni mimi Asha Salim.